Severin Ernesto Kaduma.
Severin Ernesto Kaduma.
Cha kwanza naishi kwa mashaka kwa sababu matatizo mengi yaliyonikuta hapa nimekosa msaada toka na kufa baba mzazi. Kwenye uelewa mfupi, baba mzazi nimepata ufahamu yupo kijiji cha Irunda na amezikwa kijiji cha Irunda. Kuishi ameishi Uhenga. Sasa baada ya kufa mzee imeonekana ninanyanyasika kwenye mali za baba. Sasa zilivyokuwa zinanyanyasika kwenye mali za baba, nilijaribu kuhuzisha wanandugu, wakawa wananijibu kwa ukatili. Kwa mara ya kwanza nilikosa ushahidi, ukatili waliokuwa wanafanya nini, wananifanyia. Baada ya hapo ikabidi nilime kwenye nyumba ya mama mzazi, ambapo waliotia saini hawa ndio eneo walilolimiliki na wameliuza upande mwingine na upande mwingine wanazika makaburi. Sasa basi, kwa sababu mimi hapa nimekosa msaada wa maelezo yani nimekosa msaada wa ushirikiano, kwa maana nilikosa mwelekeo. Baadaye nimekaa ndani, nimekaa siku tatu. Wakati hili eneo nataka kulimiliki, nimekaa siku tatu kwamba mimi kijiji cha Irunda nimevamia watu na kukata na mapanga, ndicho nilichoshtakiwa mahakamani, ambao hawa watu hawakuchukua PO3 wakatibiwa mbele ya kituo cha polisi. Sasa kwa sababu mimi sijui sheria, nilipokea kwa vile nilivyokuwa nimelipokea, lakini kwa sababu ya kutokuwa na usalama wa mazingira, mwenzangu alipotea mazingira ya kutatanisha yule aliyeniwekea mzamana. Toka mimi ninatia saini hii, mimi hapa hapo kutokea shida yoyote, kwa maana ya usalama wa barua hii ndio iliyokuwa inanilinda. Lakini leo nimeona watu wanakuja kuandikisha sensa hapa. Mahakama ilipoishia sina taarifa nayo wala samanzi kwamba bwana kuna 1 2 3 hapa, hamna. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa nimewaambia bwana, kama ndio hivyo kweli upande wa sensa hapa siwezi kukubali kuandikisha, kwa sababu walikuja na kuelezea namba hapa, nimwambia hili swala muone mtendaji wa kata, kwa sababu nilishamkabidhi mtendaji wa kata na majibu sijapata. Mbunge majibu sijapata. Tuwasiliane na watu hao wawili tuone hili jambo linakaeje. Lakini ilishindikana. Leo wamekuja niambia bila hivyo itashindikana. Ikiwezekana mpigie simu mtendaji wa nani? Mtendaji wa kata. Tuone hili jambo linakaeje. Kama haiwezekani mimi siwezi kuwakubali kwa sababu hili mali nyingi zimepotea. Ina maana hata ninyi mnavyoeleza sasa kwamba mnataka muorodheshe mali za nyumba hii, nitaorodhesha nini wakati barua hii sijielewi misingi ya barua hii inaendeshwaje, inatekelezwaje, nitapateje haki? Na nimenunua maadvocate wengi kwa maana ya kunisaidia hii, wanakula hela yangu tu bure. Leo hii nitakuwa na imani gani kuhusu ninyi? Labda muwasiliane na mtendaji wa kata nione nini kinachoendelea. Nashukuru kwa ushirikiano kwa yeye na mimi nimeona mtendaji wa kata hapa, nimemuona. Nadhani mengine mengi mtendaji wa kata kwa sehemu nilimhusisha, ila nilimhusisha kwa niaba ya mkuu, kwa niaba ya mbunge. Kwa hiyo mengine kisheria atanisaidia mwenzangu.
Severin Ernesto Kaduma, wewe umezaliwa Njombe hii?
Nimezaliwa Njombe.
Kijiji hiki?
Nilizaliwa Kichiwa.
Kichiwa.
Huku ni kama Operation Sogesa. Japokuwa Operation Sogesa viongozi wa hapa nilivyochunguza nimeona wanakataa. Yaani wanaona kama naongea uongo. Sasa kwa vipi nilikosa mwelekeo?
Hii nyumba ni ya nani?
Hii ni ya kwangu.
Ulijenga mwenyewe? Okay, hii ulijenga mwaka gani? Nyumba nzuri sana.
Imechukua muda mrefu. Nimechukua muda mrefu. Nimechukua muda mrefu.
Na umekuwa ukifanya shughuli za kilimo?
Hapa mimi half caste. Nusu kilimo, ambapo hapa ni kama ni asili ya urithi.
Je, mmezaliwa wangapi?
Kwa mama. Tuseme kwa mama mimi tulizaliwa watoto 8, nimebakia peke yangu.
Wengine watu wameshatangulia mbele yao. Okay.
Ila kwa baba tuko watatu.
Basi wewe ubaki nazo.
Asante sana.
Uje nazo leo Saa 10. Mimi nitakuwepo ofisini.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo hizi baki nazo, sisi tukazipoteza tukakosa kielelezo.
Hamna shida. Nafikiri mimi hapa na
Kwa naomba sasa mtu wetu wa sensa kuandikisha.
aha, mimi nashukuru sana.
Mtu wa sensa yuko karani, njoo kae hapa.
Asante.
Na kama ambavyo taarifa ya jana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ilionyesha kwamba mkoa wa Njombe ni wa pili baada ya mkoa wa kwanza ambao ni
Unguja Kaskazini.
Kaskazini Unguja. Kwenye taarifa ya jana Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya mikoa ambayo inafanya vizuri kwenye zoezi ni pamoja na mkoa wa Njombe, ambao jana kwenye taarifa mkoa unaoongoza ni Kaskazini Unguja na mkoa wa pili ni Njombe. Na sisi kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba kwenye zoezi hili tunafanya vizuri na tunalimaliza kwa mafanikio, na matarajio yetu ni kwamba tungetamani kuona tunamaliza kabla ya muda, ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wamehesabiwa na kaya zote zimefikiwa na taarifa zote zimechukuliwa na kuweza kupelekwa kwenye center ambayo ni ofisi ile ya taifa ya NBS, ofisi ya takwimu. Niwaombe wananchi, zoezi hili halina uhusiano wowote na changamoto tulizonazo za aina yoyote. Tuna mgogoro wa kitongoji na kitongoji mpaka useme sisi hatuhesabiwi, lakini kumbuka kwamba kitongoji hicho kesho kinahitaji zahanati, kitongoji kinahitaji shule. Tuna mwananchi ana shauri yake kwenye mahakama. Ukisema mimi sihesabiwi, sio kwamba sasa unashurutisha mahakama iamue kesi leo. Hapana. Tuna mwananchi ana mgogoro ambao ungehitaji tu kutatuliwa na mtendaji wa kata. Useme mimi sihesabiwi kwa sababu mtendaji wa kata hajaja kwangu. Ni lazima wananchi wetu wakumbuke, usipohesabiwa utaenda kutumia haki ya watu wengine, kwa sababu tutakuja kuweka zahanati tukijua kwamba watu wako 50, kumbe wako 55. Ni haki ya watu wengine. Kesho mwananchi huyu atakuja kwenye mkutano wa hadhara atasema sisi tumejengewa zahanati, idadi ya wananchi walioko hapo wastahili wapate kituo cha afya. Sisi tumeletewa madarasa mawili, idadi ya wanafunzi walioko shule wapashe tupate madarasa 10. Wananchi wote wa mkoa wa Njombe wenye changamoto za aina yoyote wasihusianishe changamoto zile na zoezi la sensa. Na sisi kama mkoa wa Njombe tunasema tungehitaji kuwa wa kwanza. Tunataka kuwa mkoa kiongozi kwenye kila kitu. Tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye uzalishaji, tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye viwanda, tunataka kuwa mkoa wa kwanza kwenye elimu. Kama ni zoezi la sensa kuwa wa kwanza, tutataka kuwa mkoa kiongozi wa kuongoza kila zoezi la kiserikali na kwenye kila jambo la maendeleo ya mkoa wetu. Na niombe wananchi wetu tuweze kushikamana kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye malengo ya mkoa. Haya mambo mengine yote haya ambayo yanahitaji utatuzi, sisi kama serikali tutatatua.